Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Vumilia Damsoni.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza namshuhudia dada yangu wa hiari anaitwa Hemeda. Alikuwa anasumbuliwa na moyo toka mwaka 2014.
Moyo ulikuwaje?
Moyo ulikuwa mpana.
Kwamba moyo ulikuwa ni mpana toka 2014.
Ndio. Ndio. Baada ya mwezi wa 11 mwaka jana, akaja akasikia maombi kwenye redio,
Akawa sasa amekuja hapa madhabahuni.
akaja madhabahuni, akachukua vifaa vya kiroho akawa anatumia.
Ehe.
Alivyotumia vifaa vya kiroho akatapika vitu vikatokea kwenye nanili, kwenye hivi hapa mawe, misumari na samaki.
Ngoja. Yaani ndio akawa ametapika vyote hivi.
Ndio hayo mawe ndo akawa ametapika.
Haya mawe. Unaweza ukaona kwenye TV yako hapo ulipo, haya ni mawe na msumari mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo akawa ametapika vyote hivi
Ndio akawa ametapika kutumia vifaa vya kiroho.
kutumia tu vifaa vya kiroho. Huo msumari wote mkubwa.
Ndio alivyokuwa ametapika sasa ukawa umenasa hapa kwenye koo, ukautoa kwa lazima, kwa hiyo ukawa umetoka na nyama.
Unaona msumari sasa? Fikiria taratibu, mtu ameutapika kabisa moja kwa moja na mawe yote hayo. Ehe.
Tarehe 24 mwezi huu, tarehe 23 mwezi huu akawa ameenda, kwa sababu alimwekea mashine, ndio ilikuwa inamsaidia kupumua.
Kwenye moyo. Ehe. Sawa.
Kwa akawa ametoka akaenda tena kutoa vile vitu walivyomwekea, akawa amezimia baada ya masaa 6. Alivyokuwa huko kwenye ulimwengu wa roho, anasema nikamuona, akaniona mimi, nikawa nimepiga magoti, nikawa namuomba Mungu. Akaja akatokea kuhani Musa pamoja na Isaka na Elisha, wakasema inuka twende, usilie, hautakufa bali utaishi.
Ehe. Hapo kazimia kwa masaa 6.
Masaa 6.
Ehe.
Kwa hiyo alipotokea kuhani Musa akamuinua, akamuongoza njia ya kwenda, akasema njia ilikuwa ni nyembamba sana.
Ehe.
Kwa alivyoenda akakutana na miba, lakini akasema wewe jikaze, nenda, hautakufa.
Baada ya hapo sasa
Baada ya hapo kazinduka, kakaa wiki 3, kataka wiki 2, karudishwa nyumbani. Saizi anaendelea vizuri, amepona, yuko mzima kabisa,
na amepona kabisa na yuko mzima kabisa. Wewe nyanyuka tena kwenye kiti chako hapo ulipo, hebu chapa tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vya kutosha. Tatizo la moyo limetoweka, anapumua vizuri
limetoweka vizuri, na walimwekea masharti asile vitu, na hivi ndio walivyokuwa anatembea nayo vyo shingoni kwa ajili ya kumsaidia, yani ile kuyumbayumba.
kwa ajili ya, lakini baada ya hapo sasa hivi anatembea vizuri kabisa.
Anatembea vizuri, kasema nipelekee hivi vitu sivitaki tena.
Na yeye yuko wapi sasa?
Yupo nyumbani hapo.
Tunamhitaji siku moja naye akanyage madhabahuni kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga makofi yenye ujazo. Manake mtu anasema na moyo mpana, kumbe amemweka misumari, amemweka na mawe. Hebu sema chochote nilichopandikizwa, ruka juu, sema ng'oka. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda wa pili, nina shemeji yangu yupo mkoani. Naye ghafla tu nikapigiwa simu, mimi nipo huko Dar, nikapigiwa simu na dada yangu, kasema bwana, shemeji yako anaumwa sana, mwili mzima kavimba, hajiwezi kwa chochote, anajisikia baridi muda wote, tukimfunika shuka tunaenda kukamua maji, yani kama ameloa kwenye maji.
Yaani wakimfunika shuka ghafla shuka linaloa bila kumwagiwa maji.
Wanaenda kulika. Ndio.
Ehe.
Nikasema usijali, mimi nipo Ngomeni kwa kuhani Musa Richard Mwacha.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi akawa amevimba zile horodani, wakasema wanaenda kumpasua, kulikuwa na uvimbe.
Ehe.
Lakini nilivyofanya maombi nikamuomba Mungu wa kuhani Musa, amemsaidia, saizi anaendelea na shughuli zake.
Na uvimbe kwenye viungo vya uzazi umetoweka na amepona kabisa.
Umetoweka kabisa, amepona.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.